Kichwa cha habari kinasema, kwa nini watu wengi hawafanyi mabadiliko kwenye maisha yao? Hicho ndio kichwa cha habari ambacho nakupa siku ya leo. Why people they are not changing? Kwa nini watu hawafanyi mabadiliko? Mimi naweza nikaongea hapa siku zote, naweza nikafundisha siku zote, lakini kuna uwezekano mkubwa kabisa pamoja na mimi kuongea na kuzungumza, watu wasifanye yale mabadiliko ambayo wanastahili kuyafanya. Na mnaweza mkaona kwamba nikafundisha siku zote, lakini mwisho wa siku kuna watu hapa maisha yao yatabaki kama yalivyo na hawataweza kubadilika. Sasa kwa nini? Kwa nini watu hawabadiliki? Kwa nini maisha ya watu yamebaki vile vile? Ziko sababu ambazo zinafanya watu wengi wasiweze kubadilisha maisha yao. Na leo nitakupa hizi sababu ambazo inawezekana na wewe uko nazo na unazipitia. Itakuwa ni kazi yako wewe kwenda kuziondoa hizi sababu ili uweze kufanikiwa kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza kinachofanya watu wengi wasifanye mabadiliko kwenye maisha yao ni kuishi maisha ya mazoea. Kuishi maisha ya mazoea. Hiko ni kitu cha kwanza ambacho kinafanya watu wengi wasifanye mabadiliko kwenye maisha yao. Nimewahi kupata story moja hivi. Sina uhakika sana iko kwenye kitu gani. Lakini alikuwepo bwana mmoja, yeye aliwahi kuishi kwenye utumwa kwa muda mrefu sana. Lakini alivyoweza kuishi kwenye utumwa kwa muda mrefu, yule bwana akapata mtu mmoja akaenda kumuokoa kwenye ule utumwa. Si nikiongea hivyo mnanielewa? Akaenda kumuokoa yule mtu. Lakini alivyoenda kumuokoa yule mtu, yule mtu alivyoletwa huku kwenye maisha ya kawaida, akamwambia yule mtu aliyeenda kumuokoa kwamba ni bora ungeniacha kule kule utumwani. Kwa hiyo kuna watu hawawezi kubadilika kwenye maisha yao kwa sababu wamezoea yale maisha. Ndio wameshazoea maisha yao hivyo. Ni ngumu leo kubadilisha namna unavyovaa kama umeshazoea kuvaa unavyovaa. Si mnanielewa? Ni ngumu. Kwa hiyo mazoea huwa ni kitu ambacho kinawafanya watu wabaki kwenye maisha yale yale ya kawaida. Wanasema sisi wa Tanzania hatuwezi kusoma. Sio kwamba hatuwezi kusoma vitabu, ni kwa sababu tumezoea maisha ya kutokusoma vitabu. Kwa hiyo maisha yako kama umefika mahali umezoea, kama hali yako ya uchumi umefika mahali umeizoea, kama nyumba unayoishi umefika mahali umezoea, kama kiwango cha chakula unachokula umefika mahali umekizoea, kubadilika au kubadilisha ni ngumu kwa sababu umezoea hayo maisha. Kwa ili uweze kufanya mabadiliko ni lazima utoke kwenye mazoea, ni lazima ujiondoe kwenye jela ya mazoea, ndio utafika mahali utaanza kufanya mabadiliko. Ukijinasua kwenye jela ya mazoea, utakuwa umejinasua kwenye mtego wa kutokufanya mabadiliko kwenye maisha yako. Kwa hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili ni kuridhika. Sema kuridhika. People are so comfortable with their lives. Watu wameridhika na maisha walio nayo. Umeridhika na namna ya kipato unachokipata. Umeridhika na umebweteka kwa kiwango cha maisha ulio nayo. Ni ngumu kwenye maisha kufanya mabadiliko kama umeridhika na hali ulio nayo. Hauwezi kufanya mabadiliko ya kiuchumi kama umeridhika na kiwango cha pesa unachokipata. Hauwezi kufanya mabadiliko ya kinafsi, mabadiliko ya kiroho kama umeridhika na kiwango cha maisha ya kiroho unayoishi. Hauwezi kufanya mabadiliko. Kwa hiyo watu wengi hawawezi kufanya mabadiliko kwenye maisha yao, sio kwa sababu hawawezi kubadilika, ila kwa sababu wameridhika na aina ya maisha walionayo. Si mnanielewa wapendwa? Kwa kama maisha yako ulionayo umeridhika nayo, hauoni haja wala hauoni sababu ya kuweza kuyabadilisha hayo maisha. Na kila unachokifanya utakiona hakiwezekani kufanyika, lakini si kwa sababu hakiwezekani kufanyika, ila ni kwa sababu umeridhika na kiwango ulicho nacho. Watu wengi hawabadiliki kwa sababu hawana maarifa ya kutosha. Maarifa ni chanzo cha mabadiliko. Maarifa ni chemchemu ya kubadilika. Maarifa ni njia ya mabadiliko. Maarifa ni mwanga wa kufanya mabadiliko kwenye maisha yako. Maisha yako yamestack, hayabadiliki kwa sababu ya kiwango cha maarifa ulicho nacho. Kadri unavyoongeza maarifa na ukayafanyia kazi yale maarifa ulio nayo, ndio jinsi ambavyo kiwango cha kufanya mabadiliko kwenye maisha kitatokea kwenye maisha yako. Ukiridhika na kiwango cha maarifa ulio nayo, utakuwa umejifunga kwenye kajela kako pale. Na ndio maana ukiangalia kwenye kanuni, nimewaambia moja ya kanuni ni lazima ujifunze kila siku, lazima ujifunze. Kwa maana katika kujifunza ndiko kunakoleta nguvu ya kufanya mabadiliko kwenye maisha, kwa sababu ni ngumu sana kuweza kubadilisha maisha yako kama hauna maarifa ya kutosha. Kwa hiyo ukosefu wa maarifa ni jela ya watu wengi katika kufanya mabadiliko. Na ukitaka kufanya mabadiliko kwenye maisha yako, kuwa mtu wa kutafuta maarifa. Niliwapa njia rahisi na njia ambayo unaweza ukaitumia katika kutafuta maarifa na kupata maarifa. Niliwapa njia takribani 3 au 4. Njia ya kwanza ni hii ya kukaa kwenye semina. Hii ni njia ya kwanza. Njia ya pili ni ya kusoma vitabu. Nilikwambia jitahidi at least mara moja kwa usome kitabu kimoja kwa mwezi mmoja. Manake kila mwezi lazima uwe unasoma at least kitabu kimoja. Kila mwezi uwe unasoma at least kitabu kimoja. Na kila mwezi at least upate semina za namna hii mbili. Lakini njia nyingine ya kupata maarifa ni ya kutumia mitandao ya kijamii. Hiyo ni njia nyingine ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kufanya mabadiliko. Kwa hivyo uchache wa maarifa, ukosefu wa maarifa ni moja ya njia inaweza ikakufanya usifanikiwe sana kwenye maisha yako. Na ukitaka kubadilisha maisha yako, chukua hii leo nenda nayo. Ukitaka kubadilisha maisha yako, ukitaka kuwa na mwendelezo katika kufanya mabadiliko, kuwa mtu wa kutafuta maarifa, kuwa mtu wa kujifunza kila siku, na mwisho wa siku utaona mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. Kitu cha ngapi kinafuata? Kitu cha tano. Kitu cha nne. Watu wengi hawafanyi mabadiliko kwenye maisha yao kwa sababu ya kuto kujitambua. Kwa sababu ya kuto kujitambua. Andika kuto kujitambua. Kuto kujitambua ni moja ya kitu kinachofanya watu wengi wasifanye mabadiliko kwenye maisha yao. Usipojua unataka kuwa nani, hauwezi kufanya mabadiliko kwenye maisha. Usipojua unataka kufika wapi, hauwezi kufanya mabadiliko kwenye maisha. Usipojua wewe ni nani, hauwezi kufanya mabadiliko kwenye maisha yako. Usipojua ndani yako kuna nini, hauwezi kufanya mabadiliko kwenye maisha. Kuto kujitambua. Kwa ukiishi ni mwanadamu ambaye unalala, unaamka, Unalala tena unaamka, lakini haujui kesho yako unataka kuwa nani, haujui kabisa. Ni ngumu sana kwenye maisha kufanya mabadiliko kama wewe ni binadamu usiyejitambua. Chukua muda jitafakari. Chukua muda jitafakari. Wewe ni nani? Una ukubwa kwa kiasi gani? Nawaambiaga watu lugha rahisi kwamba sometime kwenye maisha ukitaka hata kubadilika namna unavyovaa, lazima ujitambue we ni mtu wa aina gani, we ni nani. Ukijua we ni nani, hakuna atakayekuambia unatakiwa kuvaa vizuri. Ukishatambua tu ukubwa ulio nao ndani yako, hautavaa vibaya, hautavaa kilichochakaa, hautavaa kilichochanika. Ukitambua una nguvu ya kufanya vitu vikubwa, hautaishi maisha ulio nayo. Kujitambua ni nguzo ya kufanya mabadiliko kwenye maisha, na kuto kujitambua ni moja ya kitu ambacho kinafanya watu wengi mshindwe kufanya mabadiliko kwenye maisha yenu. Kujitambua. Kitu kingine cha ngapi hicho? Kitu cha tano, kuto kubadilisha mazingira. Kuto kubadilisha nini? Kuto kubadilisha nini? Rafiki yangu, nakwambia hii kwa lugha rahisi sana. Mazingira ni sababu ya kukufanya maisha yako yasibadilike. Mazingira ni sababu ya kukufanya uone unastahili kuishi maisha mabovu unayoishi sasa hivi. Mazingira. Lazima uwe na tabia ya kubadilisha mazingira. Kama unataka kufanya mabadiliko kwenye maisha yako, lazima uwe na tabia ya kubadilisha mazingira. Mnajua ni kitu gani? Mazingira ni nini? Kwa tafsiri ya darasa la 4 wote tulifika. Mazingira ni nini? Mazingira ni mambo yanayokuzunguka, mambo yanayokuzunguka. Mambo yanayokuzunguka inawezekana ni nguo unazovaa. Mambo yanayokuzunguka inawezekana ni kitanda unachovaa. Mambo yanayokuzunguka inawezekana ni rangi ya nyumba unayokaa. Una mwaka wa 6 haujawahi kubadilisha hiyo rangi tangu ulipopanga hapo Samsoni. Nasema ukweli. Mazingira ni marafiki unaozungumza nao, ni mazingira. Mazingira ni sehemu unaospendi muda wako mwingi. Mazingira mwaka mzima, ndugu yangu, uko hapo hapo. Mlimani City unapajua kwa sababu unapelekaga abiria, si ni ukweli? Yaani wewe haujawahi kuwa na siku ukasema leo naenda kuhemea pale Mlimani City, naenda kununua soda leo, Pampers za mtoto wako unaenda kununua Mlimani City, si ndivyo? Unapajua kwa sababu unampeleka mteja pale, unamwacha, unapajua Mlimani City, Mlimani City unapajua, unapajua fresh kabisa, lakini una mwaka hujawahi kuingia. Si ni kweli? Kuna watu hapa Serena Hoteli walipelekaga mtu pale, si ni ukweli? Haujawahi kuingia, lakini mtu akikuuliza bado nataka niende Serena Hotel, sasa fresh. Ukisha pale nje chap, umerudi. Mazingira yana tabia ya kukuaminisha kwamba unastahili kuishi mahali unapotakiwa unapoishi leo, kwa sababu ukitoka pale nyumbani kwako, wote wanaokuzunguka nyumba zao zinafanana na nyumba ya kwako. Wanakumotivate na kukutia moyo kwamba haya maisha tunayoishi ndio tunastahili kuishi. Brothers and sisters, maisha unayoishi sio maisha unayostahili kuishi. Unaishi kwa sababu haujawahi kubadilisha mazingira unayoishi. Mwaka mzima ukiamka ni maisha yako ni sambusa, nawaambiaga watu wengi. Nyumbani, kazini, nyumbani. Ukiongeza utaweka kisu, nyumbani, kazini, msikitini au kanisani, nyumbani. Sinasema ukweli? Nyumbani, Kazini, msikitini au kanisani, nyumbani. Hata siku moja hujawahi kusema leo siendi kazini, lakini leo naenda kushinda Kilimanjaro Hoteli. Sema Mungu wangu. Ya Mungu wangu. Hujawahi kwenda pale ukanywa soda moja ya Coca-Cola 5,000. Eh? Cheka. Sema 5,000. Soda hii kule sina bembeleza unapata na 500 kabisa. Nimesema kubadilisha nini? Mazingira. Change the environment. Ukibadilisha mazingira, akili yako inabadilika kwa namna unavyofikiri. Akili inabadilika kwa namna unavyowaza. Akili inabadilika kwa namna ambavyo ulivyokuwa unayaona mambo. Jinsi ambavyo akili yako inabadilika ndivyo jinsi ambavyo uwezo uliokuwa ndani yako unaanza kuamka. Nataka nikupe storia moja. Zamani sana mimi nilikuwa nipo chuoni, nikapita sehemu, nilikuwa beach, tulikuwa tunaenda beach, tunapita pale, nasikia watu wanaanza kuzungumza. Mmoja anza, nafikiri nimewahi kuhadithia story. Mmoja anambia mwenzake, mimi juzi nilipoenda South Africa, I say ile likizo nilienjoy sana. Naona vitu vya I say mimi mwenyewe bwana, ile mwezi wa 4 nilipoenda Brazil, safari yangu ya Australia, yani mijamaa inazungumza nje utafikiri inaenda Buguruni yani. Kuna mtu ananielewa? Kageuka nyuma hivi kaangalia watu au majini hawa. Yako majini. Kumbe ni watu kama sisi, lakini wanazungumza nchi za nini. Kilikuja kwenye akili yangu kwamba kumbe hivi vitu ukiamua vinaweze. Nikasema kwenye maisha yangu na mimi nitapambana, na mimi niwe naenda likizo nje. Nishapita hizo level siku nyingi sana. Siku na mtu ananielewa. Mazingira, jifunze kubadilisha mazingira. Usikubali kukaa eneo moja muda mrefu. Wale mnaopanga, acha mambo ya kupanga sehemu moja miaka 10. Acha hayo mambo kabisa. Miaka 5 inakutosha kukaa sehemu moja, ama ukapange sehemu nyingine. Na ukienda kupanga sehemu nyingine, nakwambia tena nisikilize vizuri, usiogope. Ukienda kupanga sehemu nyingine, kapange sehemu nzuri kuliko ile uliotoka. Sikuna mtu ananielewa? Kapange sehemu nzuri kuliko ile ulio. Usiende kupanga sehemu sawa na ile uliotoka. Kapange sehemu nzuri zaidi. Usiogope, hela utapata tu. Nenda kapange sehemu nzuri. Kapange sehemu nzuri. Hapo mimi nilichokigundua kwenye maisha, ukiwa mtu ambaye unapanga, wenye nyumba wakorofi ni hao wa Uswahilini hawa. Tunasema ukweli. Wenye nyumba wakorofi ni wale wa Uswahilini, wanategemea ile nyumba. Moyo, roho na akili kwako na ile. Ikifika leo kodi asubuhi simu. Tuna maana kwamba tutakapobadilisha mazingira, tutabadilisha hata namna tunavyofikiri. Na ukibadilisha namna unavyofikiri, automatic maisha yako yanabadilika. Kwa sometime unaweza ukawa unajiona haufanikiwi, lakini mazingira ndio yanavuta roho za umaskini. Ni sawa sawa. Mazingira yako yakiambatana na vitu vifuatavyo, lazima utakuwa na roho za umaskini. Mazingira yako yakiambatana na vitu vilivyochanika au vilivyopasuka pasuka. Una ndoo, ile ndoo imepasuka, umepeleka kwa fundi, ameshona yule ya plastiki, au amekushonea, amekuzibia, imepasuka tena. Ukiishi kwenye mazingira ya kushona shona ndoo zile za plastiki, vitu vilivyopasuka pasuka, hizo mambo zinavuta, hayo mazingira yanavuta roho za kimaskini. Ukiishi kwenye mazingira ya kushona nguo mara mbili, mara tatu, mara nne, imechanika na hapa umeshona, imechanika tena na hapa umeshona, umechanika tena na hapa umeshona, hayo mazingira yanavuta roho za kimasikini. Kwa sababu hayo mazingira yanakuaminisha kwamba we hauwezi, we una uwezo mdogo. Siku Ukitaka kuniamini mimi, kachukua hiyo shati ambayo unaamini wewe umeishona mara tano, itupe hiyo shati. Ndio utakapopata akili, ubaki kidali wazi, ndio utapata akili ya kutafuta shati nyingine. Piga makofi, sio dhambi. Nakwambia maneno makubwa, lakini kwa level za kawaida. We nenda tu leo, si unaamini una nguo ipo ndani kwako, umeiweka leo na imeshachanika. Na ile nguo ukifika pale ni hofu na shetani anakwambia ukiitoa hii nguo itakuwaje? Hebu kaitoe leo katupe. Kabati libaki wazi uone kama ndani ya wiki moja haupati nguo zingine. Siku na mtu ananielewa. Katoe leo, nakwambia utakuja kutoa ushuhuda hapa. Sikupi mafuta ya upako hapa, ukanyagi maji, lakini nakwambia hivi. Nakwambia badilisha. Ukitaka kujua namna utakapopata kabati jipya kutoka kwenye hilo kabati ulilo nalo la mwaka 90, leo nenda kalivunje. Kalivunje ile kabati, usiogope. Nakwambia usiogope, nenda kalivunje au usilivunje, nenda kaligawe. Katafute mtu mwenye maisha ya chini kabisa huko, nenda kamgawe na kugawia ile kabati. Alafu nguo zako zote weka pale chini. Ndani ya wiki mbili utakuwa umepata kabati jipya. Sio, mnanielewa? Utakuwa umepata kabati jipya ndani ya wiki mbili, na profesai utakuwa umepata kabati jipya na utashangaa. Kwa mazingira yametuaminisha kwamba sisi ni watu wa kawaida. Mazingira yametuaminisha kwamba sisi hatuwezi kufanikiwa. Mazingira yamekuaminisha kwamba hivyo ulivyo ndivyo unavyostahili kuwa, wakati unastahili kuwa viwango vingine. Si kuna mtu ananielewa? Kwa nenda kabadilisha mazingira, usichukulie poa. Usichukulie poa kabisa. Nenda kabadilisha mazingira. Ndio maana nawaambiaga watu, hata kama umepanga, ukishaona kwenye hii nyumba nitakaa mwaka wa 3, usikubali kubakia na rangi uliyoikuta kwenye hiyo nyumba. Badilisha, sema nampakia mwenye nyumba, we badilisha, that's your life. Si mnanielewa? Haya ni maisha yako, we badilisha. Sisi tukiondoka hapa hatutaondoka na hii pavement. Lakini ni sisi tumeweka somo mwenye nyumba na hatujigawana hata hela hapa. Kwa sababu nazungumza kwa habari ya kubadilisha mazingira. Kitu kingine cha ngapi? Kitu cha sita, kuto kuzungukwa na watu sahihi. Kuto kuzungukwa na watu sahihi. Sema watu sahihi. Mwanadamu hawezi kubadilisha maisha yake wala hawezi kubadilisha chochote kwenye maisha yake kama yule mwanadamu hazungukwi na watu sahihi. Watu sahihi sio watu wanaokuambia mazuri tu unaoyafanya. Watu sahihi ni hata wale watu ukikosea wanakwambia hapa umefanyaje? Umekosea. Ili uweze kufanya mabadiliko kwenye maisha yako, ni lazima uzungukwe na uambatane na watu sahihi, uambatane na watu wa tofauti, uambatane na watu waliokuzidi, uambatane na watu ambao maisha yao na maisha yako ni tofauti, wao wako juu zaidi yako. Lazima uambatane na watu sahihi, lazima uzungukwe na watu sahihi. Marafiki zako watano wote mkikutana, cha kwanza mnazungumza shida. Wote mkikutana, wote mnadaiwa makodi, wote mkikutana, wote mnadaiwa ada za watoto wenu, afu ndo washikaji zako wote. Hey, brother, hiyo ni hatari. Ni nini hiyo? Ni nini? Hatari. Hiyo ni hatari. Toka hapo, hiyo ni hatari. Toka, toka, toka hapo, usije ukaenda kutafuta kutolewa pepo. Hauna pepo. Ni hatari. Aina ya watu waliokuzunguka wana determine au wanatambulisha aina ya maisha utakayoishi. Lazima uwe na rafiki wa kawaida, sisemi muwakatae, lakini lazima uwe na mtu ambaye ukienda ofisini kwake hivi, ukirudi unarudi umechanganyikiwa. Ukienda nyumbani kwake, ukirudi unarudi umechanganyikiwa. Unajiuliza, huyu tunalingana umri kabisa, tunalingana kabisa mapambano huyu, lakini yuko mbali. Watu sahihi wanatusaidia kutuaminisha na kutuondoa hofu ya kwamba ukiamua inawezekana.
Lazima uzungukwe na watu sahihi. Ukiona watu wote waliokuzunguka sio watu sahihi, ni watu wanaolalamika. Yaani ukikutana ni malalamisho, huyu anamlalamikia diwani, mwingine anamlalamikia mbunge, mwingine anamaliza na rais kauza bandari, mwingine anamlalamikia na fulani. Yaani ni malalamishi asubuhi, mchana, jioni. Brother, usitafute kwenda kukanyaga maji ya upako. Simenielewa? Kipo kitu kimekufunga, ni aina ya watu wanaokuzunguka. Badilisha au watu wanaokuzunguka na maisha yako utaona yamefanyaje? Utaona yanasogea. Sinawaambia ukweli? Nipigieni makofi kwa sababu nawaambia ukweli. Kitu kingine kinachofanya watu wasifanye mabadiliko ni kukosa malengo. Sema kukosa malengo. Watu hawana malengo. Brother and sisters, hauna malengo. Yani upo unacho, Wanaswahili wanasema auchi unakuchwa. Sinaelewa? Auchi unakuchwa. Afadhali ya jana. Nasema wewe afadhali ya jana. Brothers, binadamu ni binadamu wa malengo. Mungu mwenyewe ni Mungu wa malengo. Mungu ni Mungu wa malengo, na wewe lazima uwe na malengo. Ukikosa malengo hauwezi kubadilika. Hebu niambie, mtu asiyekuwa na malengo ya kulinda afya yake atafanya mazoezi? Ataacha pombe? Hawezi. Hawezi kuacha sigara, hawezi kuacha pombe, huwezi kumwambia kufanya mazoezi akakuelewa. Hawezi, kwa sababu hana malengo ya kulinda afya yake. Mtu asiyekuwa na malengo ya kuinuka kiuchumi utamwambia aweke akiba? Hawezi, kwa sababu hana malengo. Usipokuwa na malengo hakuna utakachobadilisha. Ukiwa na malengo lazima utabadilika. Kuna vitu lazima utaviacha, kwa sababu kuna lengo unataka lifanyeje? Litimie. Lakini usipokuwa na malengo huwezi kufanya mabadiliko kwenye maisha yako, kwa sababu hauna malengo. Huwezi kubadilisha mtindo wa kuweka akiba kama hauna lengo kubwa. Maana yake akiba ya mwaka jana na akiba ya mwaka huu itakuwa sawa, na unaona ni sawa, yani unaona hayo maisha ni sawa, kwa sababu hakuna kitu unachokikimbilia kukitimiza, hakuna kitu unachopambana kukitimiza. Lakini ukiwa na malengo lazima utafanya mabadiliko, kwa sababu una malengo. Kwa hiyo watu wengi hawabadiliki wala hawafanyi mabadiliko kwa sababu wanakosa malengo kwenye maisha yao. Si mnanielewa? Watu wanasema nini kuhusu wewe? Ukiishi maisha ya kusikiliza watu, ukiishi maisha ya kusikiliza watu, watakusemaje? Watakuongeaje? Watakuonaje? Ukiishi hayo maisha ya watu watakuonaje? Kwenye maisha utabaki kuwa mtu wa kawaida, na usichokijua hao watu unaofikiri wewe watakuonaje, wenzako maisha yaishawapiga wala hata hawakuoni. Si mnanielewa? Wakati wewe unasubiri watu watanisemaje, wenzako wako bize na vitu vingine, hawana muda na kukusema. Watu wengi hawafanyi mabadiliko kwenye maisha yao kwa sababu wanaangalia watu, wanasikiliza watu watawasemaje. Brothers and sisters, ukitaka kufanya maisha yako yabadilike, usiangalie watu wengine watasema nini, usisikilize watu wengine watasema nini, sikiliza moyo wako unataka nini. Kile ambacho moyo wako unataka ndicho ufanye, kwa sababu hapa duniani hakuna mtu alikuja na mtu mwingine. Kuna mmoja ananielewa? Hakuna mtu alikuja na mtu, hata muwe mapacha hamwezi kutoka kwa wakati mmoja. Anatoka mmoja alafu ndo anafuata mwingine. Kwa maana ya kwamba don't waste your time to listen others. Usipoteze kabisa muda wako kuwasikiliza watu wengine wanasema nini kuhusu wewe. Focus na maisha yako na uyabadilishe maisha yako, utajikuta unafanikiwa sana. Na mwisho kabisa, lakini sio kwa umuhimu, watu wengi hawabadiliki au hawafanyi mabadiliko kwenye maisha yao kwa sababu ya hofu ya kuthubutu. Sema kuthubutu. Watu wengi sio wathubutu. Watu wengi hawana moyo kabisa wa kuthubutu kwenye maisha yao. Nataka nikupe roho ya kuthubutu leo. Pokea roho ya kuthubutu. Sema nimepokea.
Pokea roho ya kuthubutu. Thubutu tu brother, hautakufa. Yaani ikiwezekana kodi inayofuata nenda kaulizie Masaki kule apartment. Shavuruga kabisa. Nenda, thubutu, nenda. Nenda, yani mwambie nani yuko wapi yule dalali yule. Mwambie huyo hapo. Mwambie sikiliza John, Sikiliza John. Nataka unitafutie chumba sebule Masaki. Atakuangalia mara mbili mbili. Nani? Za chumba sebule 500,000. Hamna shida. 500,000 fresh. Naanza 500,000 mara miezi 6 milioni 3, si ndio? Poa, hamna noma. Anza kuzichanga milioni 3. Zikitimia milioni 3 unamuita John, umezichanga miezi 8 iliyopita Ba John, milioni 3 hapa kalete chumba. Ukifika kule Masaki unakaa wapi? Unakaa Masaki. Unajua hata upepo unabadilika. Kutoka kwa unasema miezi 6 nimeweza kukaa Masaki, kumbe naweza kukaa popote kudaradeki. Kuna mtu ananielewa? Unasema sasa ndani ya miezi 6 utakuwa ushapambana kujua uta maintain. Ukishindwa sasa, ukishindwa, na mimi naamini hautashindwa. Na kwa pia hautashindwa. Lakini ukishindwa utaenda sehemu nyingine ya level zile za Masaki, lakini sio Masaki. Si unanielewa? Yaani unaweza kwenda kukaa Chalinze, lakini kule Chalinze ukapata nyumba ambayo hadhi yake ni kama ile nyumba ya Masaki. Si unanielewa? Namna ya unavyofikiri kulishabadilika ndani yako. Thubutu. Hello? Nasema kwa habari ya kufanyaje? Kuthubutu. Usiogope. Usiogope. Yaani thubutu. Ukithubutu ndio utapata njia sasa ya kufanya mabadiliko, kwa sababu ule uthubutu utakujenga kuwa mtu wa tofauti na utakujenga kuwa mtu ambaye utafanya vitu vya tofauti. Kwa hiyo hizo ni sababu ambazo zinafanya watu wengi wasifanye mabadiliko. Huenda maisha yako leo yako hivyo yalivyo kwa sababu umezoea, hautaki kubadilika. Ndio maana hata tangu nilipomwambia huyu abadilishe shati hajabadilisha, kwa sababu ukazoea na ili shati lake, si ndio? Hawezi kubadilika huyu kwa sababu amefanyaje? Amezoea na ili t-shirt lake la mwaka 2007. Mazoea. Kitu cha pili nimesema kuridhika. Umeridhika. Kitu kingine nimesema kuto kujitambua. Si umenielewa? Kuto kujitambua. Inawezekana Samson hajui kama ni mchungaji huyu. Ndio maana anavaa shati iliyotoboka hii. Si ndio? Na makaba hajui nguvu ndani yake ni mkubwa kuliko hiyo shati. Ndio maana ameendelea kufanyaje? Kuivaa, kwa sababu hajitambui nguvu iliyoko ndani yake. Hatambui ukubwa Samson mkubwa aliyoko ndani yake. Ndio maana ameona ni sawa kuvaa hii t-shirt. Lakini mimi nikimuona naona sio sawa, kwa sababu Samson aliyoko ndani yake sio Samson anayestahili kuvaa hii t-shirt. Si kuna mtu ananielewa? Usipojitambua unaona unastahili kuvaa unachovaa, lakini haustahili kulingana na ukubwa ambao Mungu ameuweka ndani yako. Na kwa sababu kwa sisi Waislamu kwenye surati Radi aya 11 Mungu anasema sibadilishi chochote mpaka mwanadamu abadilishe kilichoko nafsini mwake. Biblia inasema ajiwazavyo mtu nafsini mwake. Kuna mtu ananielewa? Mungu mwenyewe ame give up. Mungu mwenyewe ame give up. Ame give up. Siku ukijibadilisha na Mungu atakupa njia ya kubadilika. Kuto kujitambua nimesema. Kukosa maarifa. Biblia inasema watu wengi wanaangamizwa kwa kukosa. Qur'ani inasema haiwezi kuwa sawa anayejua na asiye. Umekwama mahali brother, umekwama. Umekwama, uchumi hauendi, umekwama. Kwa nini umekwama? Huu ni mwaka mzima unaisha mwezi wa 6, haujawahi kusoma hata kitabu kimoja. Haujawahi kukaa ukasoma hata kitabu kimoja kimechoandikwa kanuni za mafanikio. Haujawahi kusoma.
Haujawahi kusoma hata kitabu kimoja kimeandikwa jinsi ya kupata hela nyingi, haujawahi kusoma. Ukishika tena kile kitabu unasema kwani huyu mwenye kitabu yeye ana shilingi ngapi? Umekwama brother, umekwama wendi. Mambo hayaeleweki, mambo hayasomi. Kwa nini? Umepita kushoto kwenye maarifa, umepita kushoto. Maarifa. Mazingira, hapa ndo mmekwama wengi. Hapa wengi mmekwama. Mazingira yamewakwamisha. Mmekwama kwenye ajili ya mazingira. Nimekwambia sio lazima badilishe nyumba. Leo ukifika nenda badilisha pazia. Anza hapo. Umenielewa? Anza hapo, badilisha pazia tu. Badilisha pazia. Kaeka pazia za kisasa pale. Badilisha. Kuna watu mna pazia nyumbani kwenu. Zile za vile vinyaya vya spring vile vya kuvuta, unakichomeka kinyaya kimoja kule unavuta. Mazingira. Umekwama brother kwenye mazingira. Badilisha mazingira. Lakini kwa mwaka mara moja, kwa mwaka mara moja, kama utaweza kwa mwezi it's okay, lakini kama hautaweza kwa mwezi, kwa mwaka mara moja jitoe out. Jitoe nini? Jitoe nini? Out. Jitoe out. Jamani, pale Kilimanjaro Hoteli chumba cha 100,000 one night unapata, 200,000 unapata, 200,000, 200,000 ni sawasawa na shilingi 4,000 kwa wiki. Kwa wiki, sijasema kwa siku, nimesema kwa ambao sawasawa na shilingi 500 au 700 kwa siku. Weka hiyo 4,000 kwa wiki, ikifika mwaka nenda kalale pale Serena Hoteli siku moja pale. Beba na familia yako mkalale pale. Badilisha mazi. Mmeshindwa kulala basi kashinde. Kale chai 20,000. Usifikiri 20,000 unakula na kuku mzima. Ni yai moja, sausage moja na kipande cha kiazi. 20,000. Mchana kale lunch 40,000. Umeelewa? Sasa hapo utapata ahueni kwa sababu utaenda kwenye buffet. Tena pale kwenye buffet utalipa elfu. Sasa kwenye buffet pale ndo nyoosha sasa. Ila sasa sharti usitoke mle ndani. Kaa mle ndani. Umeelewa? Kwenye buffet pale nyoosha. Lipa 50,000, lipa 60,000. Change environment brother. Kipishana pishana na watu pale. Nataka nikwambie, mimi nataka hivi vitu si, unajua siwaambii vitu kwa sababu nawafundisha. Nawaambia vitu ambavyo mimi nimeviishi. Nawaambia vitu ambavyo nimefanya nimeviishi. Siku moja niko pale Kilimanjaro Hotel. Amekuja mtu na familia ya watoto karibia 8. Wamekuja likizo hapa. Likizo manake sio siku moja hiyo, watakaa siku 3, siku 4. Watoto 8 ni binadamu mwenzako, ana miguu miwili na ana mikono miwili kama wewe, na ameenda na watoto 8 pale, ni holiday. Ukitoka pale akili yako haiwezi kubaki kuwa mtu wa kawaida nyie, sijui kama mnanielewa. Hauwezi kufikiri tena ulivyokuwa unafikiri huku, haiwezekani. Yaani ukitoka pale hauwezi kuwaza namna ulivyokuwa unawaza. Na ndio maana ukirudi kijiweni hivi, kila anayekuongelesha anaona uko kimya tu, hauongei tena, yani hauongeagi tena. Sasa wa jamaa haongeagi tena, karogwa nini? Hauongei tena kwa sababu zile picha zinakuchanganya kabisa. Yani ukihesabu ile idadi ya watoto, alafu uenda huko peke yako one night na kutoa jasho. Lakini ndani ya moyo wako kuna message inapita inasema inawezekana. Ni habari ya muda tu. Ni habari ya nini? Ya muda. Inawezekana. Mazingira nimewaambia kuzungukwa na watu. Tafuta watu wa tofauti. Tafuta watu wa tofauti wa kuzunguka. Si mnanielewa? Tunaenda kwenye kongamano la mwaka huu, kule kwenye kongamano tukienda, hakikisha wale watu wote utakaosikia wanaongea ongea pale, tafuta mtu mmoja ondoka naye siku hiyo awe rafiki yako. Si mnanielewa?
Awe rafiki yako, na hakikisha yule mtu umesikia story yake ni kubwa, awe rafiki yako. You share story. Akisha kuwa rafiki yako, unaanza kusikia maumivu ya namna ambavyo yeye amefanikiwa na wewe unavyoweza kufanikiwa. Zungukwa na watu wazuri na wewe utakuwa mtu mzuri. Sema nielewa. Nimewaambia kuhusu malengo, lazima uwe na malengo. Na tutaenda kwenye somo la malengo. Nimeongea kwa habari ya kuthubutu na nimeongea kwa sababu ya kutokusikiliza watu wengine. Hizo ni mambo ambazo nimewaambia leo. Beba moja kati ya hizo zote. Ukishindwa yote beba. Ukishindwa kubeba yote, beba moja. Na ukishindwa kubeba yote, beba moja la mazingira. Beba hilo, itakusaidia.